Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala hapa.
Yep.
Naona bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram na hii nadhani inamhusu yeye mwenyewe, maisha yake.
Maisha yake.
Mwanzo tulikuwa tunawasomea jumbe ambazo anaziandika, tunasema bwana, hii itakuwa inamlenga mtu fulani, lakini kuna nyingine ambazo anaziandika ambazo ni kama tu ushauri kwa watu wengine kweli.
Kwa watu na yeye mwenyewe. Jinsi ya kuishi.
Tanasha ameweza kuandika huu ujumbe.
Kajala.
Jamani,
Tanasha, kwa nini Tanasha sana?
nimekaa kichwani bwana,
Huyo ni Kajala Masanja au Kajala Frida.
kwa sababu mpaka mtu kuja kumtaja mtu
Unamuotaga? Ushawahi kumuota Tanasha hata siku moja?
nani mimi
Katika maisha yako ushawahi kumuota mdada ambaye unamzungumzia kila siku Hamisa, Tanasha, Zari? Kwa hata Zari amekuja kunitembelea nyumbani, nikampikia uji, nikamkorogea uji.
sijawahi.
Sasa mbona Tanasha ni kazi?
Mimi naotaga mke wangu tu, namuotaga mke wangu tu.
Okay. Uko vizuri.
E bwana Tanasha, Kajala ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba pale ambapo naumizwa, anasema nakubaliana na kila kitu ambacho kinanizunguka, na hivyo ndivyo ambavyo waga naweza kutibu majeraha yangu.
Sawa sawa. Napona kabisa. Yaani pale anapoumizwa na mtu anakubaliana na situation yote ambayo inamzunguka.
Waga nakubaliana na kila kitu
Aidha mtaongea hivi, anasema yeye fresh fresh itakavyokuwa fresh, na anajikuta ana recover soon haraka kwa sababu amekubaliana na ile hali. Hata wale walikuwa wanamsema kipindi kile, huyu mama huyu ana malezi mabaya, alikubaliana na ile situation akasema kwamba ndio mimi na malezi mabaya, sawa, ili niweze kuzoea, lakini nikitaka kuaminisha kwamba mimi sina malezi mabaya kwa watu, nitajikuta naumia zaidi.
mabaya itakuwa shida.
Kwa hiyo unamchafua, unamuumiza, unamtukana, huyu mwanamke ni malaya, ni mdangaji, ameenda Dubai kudanga. Amekubali sawa, nimeenda Dubai kudanga, ili yeye anapona haraka haraka. Yaani anajikuta yani maumivu yanakuwa yanapungua kwa sababu anaikubali ile situation na watu wanakosa la kuongea. Lakini kama ukitaka kuaminisha kwamba watu mimi sio mdangaji, mimi sio ni nini, sija kufanya kitu kama hiki, maana yake unajisababishia wewe mwenyewe kujikuta unaumia.
Na mimi nadhani maumivu mengi ya watu aga yapo katika upande wa kutaka kuhakikishia watu kwamba wanavyoamini sivyo.
Kwa kile kama mimi siko hivi. Sivyo yeye.
Kama Tanasha, watu wanasema no, wewe una hujui katika sijui nini, akaenda Kenya
Akajifunza akaanza kucheza.
akarudi akataka kuaminisha watu, bwana wewe sijui nini, yani huku nyuma ni pasi kabisa.
Okay.
Ameenda ameweka wowo, amerudi sasa hivi picha zake zote ni za kutaka kuaminisha.
Kwa maana kama mimi na shape. Na hivyo mashindano ya hivyo sio mazuri kwa sababu utakuja huwezi kushindana na binadamu. Binadamu ana mambo mengi sana. Binadamu ana vitu vingi sana. Leo atakwambia hivi, kesho atakwambia hiki, kesho atakwambia hiki. Kwa hiyo maana yake utashindana na wangapi? Kwa hiyo sometimes ni bora ukatulia ukaacha.
Kajala akaja tena akaandika ujumbe mwingine kwamba sijawahi kumpoteza mtu ambaye namhitaji katika maisha yangu.
Okay.
Anasema the real ones, anasema kwamba wale watu wa ukweli, watu wangu wa ukweli bado wapo na mimi,
Okay. Kwa wale ambao anawapenda, anawahitaji katika maisha yake, hajawahi kuwapoteza.
bado wapo naye, hajawahi kuwapoteza.
Kina Wema Sepetu washarudi. Walikuwa ni watu ambao walikuwa ni washikaji sana, lakini mpaka sasa hivi ushikaji wao tena umesharudi. Kwa hajawahi kupoteza.
Ila fake.
Lakini fake kama kina Jeshi sasa hivi hawapo. Kwa sababu wale wote walikuwa ni watu ambao sio real kwake, walikuwa ni mtu ambaye ana pretend upendo, kumbe alikuwa na lengo la kumharibia familia. Ndio maana anasema kwamba baada ya kugundua kuna kitu ambacho kinataka kutokea kwenye familia yangu, nataka kuharibiwa mimi na heshima yangu kwa sababu ya huyu mwanaume, akasema kwamba hapana, siwezi kuendelea kuona naharibikiwa au mwanangu anaharibikiwa kwa sababu ya watu kwa tamaa za kipuzi, acha nijiondoe kwa huyu mshikaji. Akabidi ajiondoe.
Kajala tena akaja akaandika ujumbe kwamba usiache siku zako mbaya zikuingize katika mawazo ya kwamba una maisha mabaya.
Okay. Usiache
Siku zako mbaya zikakuingiza katika dimbwi la mawazo kwamba wewe una maisha mabaya.
una maisha mabaya, kwa sababu hizo siku mbaya ni siku ambazo huwa zinatokea katika maisha.
Yeah.
Kuna siku huwezi kuwa na siku zote, yaani huwezi, hakuna siku ambayo kila siku utakuwa wewe maisha ni smooth kwako, kwamba leo maisha yangu ilikuwa ni burudani na kesho itakuwa ni burudani. Lazima kuna siku ambazo utakuwa na situation mbaya, utakuwa anasema kwamba usifikie point ya kwanza kuwaza maisha yangu ni magumu sana, ni kwa sababu ya siku moja tu au siku mbili au wiki moja.
Kwa hiyo jitahidi tu kuenjoy maisha mengine, na vile vitu ni vya temporary, kwa sababu wanasema kwamba hakuna kitu ambacho kiko permanent, umaskini, utajiri.
Kwenye maisha ya binadamu
Kwa hiyo ukimwona leo mshikaji, mtu fulani, hali yako ni ya chini, usijihisi kama wewe maisha yako yote utakuwa hivyo, na wewe ambao unacho usimcheki kwamba huyu hapa hana kitu, ndo maisha yake.
kuna watu wengi hivyo eh?
Kwa watu wanachukulia na poa kwamba mtu unamuona huyu leo hana kitu, unamuona kama huyu ashakuwa hivi hivi, huyu hana hela.
Kwa siku zote
Huwezi kujua Mungu kampangia nini, kwa sababu kila mtu ameandikiwa na riziki yake ipo na fungu lake lipo.
kampangia nini
Ila sasa kujua mimi ni sehemu gani, unaweza kuta yuko hapa Tanzania lakini kumbe kaandikiwa kufanikiwa kwako mpaka uende China, kufanikiwa kwako mpaka utoke hapo uende hata Denmark, uende hata Serbia. Unaenda kule unaenda kufanikiwa, unatoboa. Unasikia, jamaa nasikia siku hizi rais wa Serbia bana. Hebu acheni basi. Yule jamaa yuko kwa maisha ya Mungu, Mungu ndo anajua kwamba wewe nishakuandikia utafikia sehemu fulani.
kweli?
Kama tulivyo mauti kumkuta mwanadamu ameandikiwa kifo chake kitakuwa hiki, basi na mafanikio pia hivyo hivyo.
Kwa Kajala anasema bwana, usiache siku zako mbaya zika kufanya uamini kwamba we bwana una maisha yako ni mabaya siku zote.
Mabaya.
Jumbe fulani hivi nzuri sana za kujifunza.
Yep.
Jumbe fulani hivi za kujifunza.
Okay.
Akaja tena Kajala akaandika huu ujumbe kwamba sometimes bwana, wacha tu Mungu afix kila kitu katika maisha yako, kwa sababu wewe ukipambana ujaribu kufix vitu vingine utaishia kwenda jela,
Okay. Yeah. Kwa hiyo jitahidi tu, mwachie Mungu vitu vingine avifanye mwenyewe, aviweke sawa. Lakini ukisema
kwa sababu ukijaribu wewe upambanie kila kitu utaishia kwenda jela.
kila kitu mimi niweke sawa, utasema labda nataka kitu fulani, alafu unaenda hata kuiba wakati huna uwezo wa kukipata, utaishia kwenye matatizo ya bure. Kwa hiyo sometimes tu muombe Mwenyezi Mungu, mwachie Mungu na yeye japokuwa
Kama lile swala lake ambalo alilipata hapa juzi, Kajala na yule nani yule Shebi sijui kwamba bwana futa, lakini akaacha.
yeah, okay. Lakini mwamba akaacha kufuta. Kwa hiyo Mungu
Sasa bwana akamwachia Mungu, bwana wala Mungu fix fix,
tutapambana na watu. Mimi nimejaribu kwa uwezo wangu, lakini mwamba
kwa sababu nikisema mimi ni fix nitaenda jela tu.
kwa sababu naweza nikaamka asubuhi nikasema acha nikamwamshie huyu sasa niweke mambo sawa, nikamkabe mpaka afute, afu nikajikuta napelekwa anaenda kunyea debe. Kweli kabisa hapo alitumia akili sana, kwa sababu hapo angelazimu mpaka kesho, angelazimisha.
Shebi hajafuta hadi leo.
Mungu ndo Kajala ameshamwachia Mwenyezi.
Kwa sababu yeye Shebi alisema kwamba hamna sura Paula.
Kuna sura hapa ya Paula, hakuna uhalisia wa kitu alichokiweka na mtu aliyetajwa. Aliyetajwa ni Kajala, ni Paula, lakini pale sio Paula. Paula uko wapi hapo kwenye hiyo picha niliyoweka mimi? Paula uko wapi? Kuna sauti ya Paula hapo? Kuna sura ya Paula hapo? Kwa hiyo yeye mshikaji alikuwa na confidence ya kujiamini kwamba sijataja mtu, sijaweka.
Hayo ni mabaadhi ya watu ambao yanajua sheria.
Ni baadhi ya watu ambao wana sheria ndogo ndogo sana hizo, lakini hizo ni sheria ndogo ndogo tu yani za kujilinda, yani confidence.
Hapa mkoa mwingine kutishiwa hivyo, nakwambia futa.
Hapo hapo nimepigwa na mamake, nisema mwanangu, sema mwanangu ni hatari.
Amekasirika.
Sasa nikafungwa mwanangu.
Nasema nitaregret.
Kwa hiyo yeye alisimamia msimamo wake na hakufuta.
Da, tayari sana.